Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Ushindi Msalabani TV, karibu tena kwenye kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani. Leo ni kipindi maalum na niko tena na Askofu Ibrahim Sabuni, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Jesus Ark International Ministry. Katika sehemu iliyopita tulijifunza mambo mengi ambayo yamepita kwenye maisha yake, ili ushuhuda huu kusaidia na wewe ili kujenga imani yako. Na pale tulipoishia, alikuwa amekwenda kanisani na akatoroka mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, lakini mara ya tatu alikamatwa akafundishwa na mchungaji wakati ule, na alikuwa na ndoto ambayo aliota miaka ya nyuma, ambayo aliota anashushiwa msalaba wa dhahabu na akaushika akaanza kupanda nao kwenda juu. Leo nataka tuendelee kuanzia pale. Bishop, karibu salimia mtazamaji wa Saa ya Ushindi Msalabani.
Asante sana. Mimi ni Bishop Ibrahim Sabuni. Nilipofika pale mwisho wa ile cheni kulikuwa na mlango na kulikuwa na mlinzi pale. Aliniuliza, unaenda wapi? Nikawa nasema naenda huko. Huko wapi? Naenda huko. Aliuliza kama mara tatu. Baadaye nikaona akainua upanga uliokuwa unatoa ndimi za moto, akaikata ile cheni. Nikashuka nayo moja kwa moja mpaka chini. Nilipotua hivi, yani kama sekunde tu hivi, nikaona mtu mwingine amesimama pembeni yangu. Ananiambia, Ibrahim, iweke hiyo cheni, tutakurudia. Kwa hiyo na siku ile mchungaji alipokuwa ananihoji, nilimweleza hiyo kitu. Akaniambia kwamba kwa kweli Mungu ana mpango na wewe. Kwa hiyo aliponiambia hivyo kwamba Mungu ana mpango na mimi, nilivutiwa sana, nikasema sasa kama ilikuwa ni ya mpango wa Mungu, basi angalau nikae kwa Mungu. Badala ya kukaa hivi hivi, basi nikae kwa Mungu nione mpango wa Mungu ni nini katika maisha yangu.
Bishop Sabuni, unatuambia kitu ambacho mtazamaji anatamani kujua, naamini. Unasema kama ni mpango wa Mungu basi nikae kwa Mungu. Kuna mtu ambaye anataka mpango wa Mungu utimie lakini hakai kwa Mungu. Anataka mpango wa Mungu utimie kwenye maisha yake lakini yeye hakai kwa Mungu. Huyu mtu namwambiaje leo?
Huyu mtu namwambia ajaribu kutafakari. Jaribu kutafakari maisha yake, ndoto zake zikoje katika maisha yake. Kama ni ana ndoto mbaya, huo ni mpango wa shetani. Lakini kama ana ndoto nzuri kama ile niliyoipata mimi, hiyo ni mpango wa Mungu. Ajitahidi kuwa karibu na Mungu sana katika maisha yake.
Vizuri. Kama unaota ndoto nzuri kama hii ni mpango wa Mungu. Lakini Bishop anatuambia aliamua kukaa karibu na Mungu ili mpango wa Mungu utimie. Labda na wewe ikusaidie hii kwamba utakapokaa karibu na Mungu basi mpango wa Mungu utatimia. Bishop, naomba tuendelee pale. Ukaamua kukaa karibu na Mungu. Alafu nini sasa kikatokea baada ya hapo?
Pale nilipokaa karibu na Mungu kwa kweli nimeona mambo mengi makubwa sana. Nimeona wagonjwa wakiponywa, nimeona watu wakiokoka, lakini kitu kingine kilichonishangaza katika huduma hii ambayo ninayo mpaka leo ni pale ambapo nienda kumtembelea mzee mmoja anaitwa Mzee Dumba.
Mzee
Dumba mdogo. Huyu Dumba mdogo, wakati ule alikuwepo Dumba mkubwa na Dumba mdogo. Dumba mdogo alikuwa na mke na pia walikuwa wanakaa na mjukuu. Mjukuu wake alikuwa wa kiume mdogo wa miaka kama 3 hivi. Yule mjukuu alikuwa na bibi yake ndani. Ghafla yule mjukuu alianza kukata roho. Baada ya kuanza kukata roho, bibi akakimbia kuja nje akamweka kwenye kochi. Akasema kwamba mjukuu wake anamuona anakufa. Basi yule mzee Dumba alikuwa ananimenyea nanasi. Ilibidi aache na mimi niache. Sasa iliniuma, kwa nini sasa mtoto afe alafu tuache kula hata nanasi, maana tutaingia kwenye huzuni. Kwa hiyo niliingia ndani, Kawakuta wanamfumba macho yule mtoto, kwa kweli alikuwa ameanza kupoa. Nikambeba, kaambia hebu mleteni hapa, nikambeba, nikaanza kuomba naye kwenye kile chumba, kwenye ile sebule. Nikawa natembea pale nazunguka naye, nikaweka mdomo wangu kwenye mdomo wake na pua yangu kwenye pua yake, nikampulizia pumzi ya uhai katika jina la Yesu. Yule mtoto baada ya muda alishtuka akakohoa, na hatimaye uhai ukawa umemrudia. Nikamwambia ampeleke kwa daktari, aende akapime ni nini ambacho kilikuwa kinamuua. Akakutwa kwa alipompeleka kwa Dr. Kajanji.
Hii hadithi unayotuambia inafanana ile ya mtumishi wa Mungu Elia.
Yeah.
Alienda kwa mama mmoja, wakasema tujengee chumba hapa tuwe tunakaa. Baadaye akawaombea wakapata mtoto, na baadaye mtoto akafa.
Akafa.
Alafu wakamfuata kumwambia ile mtoto ambaye ulituombea amekufa, na akarudi. Waliweka fimbo juu ya mtoto yule, hakupona. Baadaye Biblia inasema kwamba akaweka mdomo kwa mdomo, mkono kwa mkono, naye akapona.
Ndio. Ndio nilichokifanya.
Kumbe bado inawezekana kurudisha uhai wa mtu ambaye anakufa, hasa hasa katika vifo vya kutatanisha.
Inawezekana. Naam.
Vifo vya kutatanisha. Ndugu msikilizaji, hiki ni kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani, na hii ni Ushindi Msalabani TV iliyoko Dar es Salaam nchini Tanzania, madhabahu ya Ushindi Msalabani. Mimi ni mchungaji Peter Bujari, niko na Askofu Ibrahim Sabuni wa madhabahu ya Jesus Ark International Ministry. Alikwenda kumwombea mtoto ambaye alikuwa watu wamekata tamaa, na baadaye mtoto yule akapona. Kumbe tuna uhakika kwamba Yesu ni yule yule jana na leo, aliyekuwa anaponya, aliyemfufua Lazaro ndio yule yule anafanya kazi leo. Ndugu mtazamaji, tuwe na imani kwa pamoja, na kupitia ushuhuda huu Mungu akutie nguvu na akutie imani ya kumwamini yeye peke yake.
Ndio.
Alikwenda hospitali huyo mtoto kupimwa. Tuanzie hapo tuendelee, Bishop.
Baada ya kwenda kupimwa na Dr. Kadianji, akamwambia kwamba sukari ilikuwa imeshuka kabisa, imekwisha, ilikuwa zero kwenye mwili wa mtoto. Kwa hiyo hicho, yani ilikuwa inatosha kumuua. Sasa dokta alishangaa kwa nini sukari imepanda, wamempa nini? Yule bibi akasema kwa kweli hatujampa chochote, lakini ameombewa. Basi dokta hakuona ugonjwa mwingine, yeye alichokiona ni sukari ilikuwa imeshuka kupita kawaida. Lakini yule mtoto alikuwa mzima, na sisi tuliendelea na tafrija yetu ya kula nanasi.
Na kula nasi, kula nasi.
Naam.
Tukamshukuru Mungu. Ziko shuhuda mbalimbali zitakujia kupitia kipindi cha Ushindi Msalabani na Saa ya Ushindi Msalabani TV. Wakati mmoja nitakupa kisa, usikose kufuatia vipindi vya Saa ya Ushindi Msalabani. Siku moja nilipigiwa simu kwenda kumwangalia mshirika wangu mmoja ambaye mdogo wake alikuwa basically amekufa kwa sababu alishatibiwa hospitalini, alikwenda Temeke, alikwenda Muhimbili, alikwenda kwenye hospitali za Wachina na mwisho akamwambia nenda subiri kufa.
Ndio.
Alikuwa ameparalyze miguu, ameparalyze na mikono. Wakati ule wananiita alikuwa anatoa povu ndo anaondoka.
Ndio.
Wanapiga kelele wanasema anakufa. Nilimbeba nikampeleka kanisani, tuliomba kwa siku 7 mfululizo. Siku 7 mfululizo.
Ndio.
Na alirudi yuko mzima. Tutakupa kisa na ushuhuda mwingi tu hapa ukiendelea kufuatilia Ushindi Msalabani TV.
Amen.
Bishop Sabuni, wewe ni kiongozi wa makanisa ya Jesus Ark International Ministry, uliyezaliwa katika mkoa wa Geita na ukaja Dar es Salaam kutafuta maisha, ukawa mkuu wa ulinzi na mambo kama hayo.
Ndio.
Mwisho ukaamua kuokoka. Hebu tuambie nini kilitokea mpaka ukaamua kuanzisha huduma ambayo unaisimamia leo?
Aha. Kwa kweli lengo langu lilikuwa ni kupanua maono niliyokuwa nayo ndani ya maisha yangu. Maana kwenye dhehebu wanakupangia kwamba labda utakwenda kuhubiri tu mahali ambapo pamefunguliwa kanisa au kwa mchungaji fulani. Lakini mimi nilitamani kuhubiri hata mahali ambapo hapajahubiriwa. Na ndio maana nazungumza kwamba kule Arusha tulifungua makanisa kadhaa, Moshi pia, katika wilaya ya Same nako nilifungua makanisa kadhaa. Hatimaye Mbeya nako nimefungua mpaka wilaya ya sijui hiyo ni wilaya kule ni Pemba, mpakani mwa Tanzania na Zambia, Tunduma kule nako nimefungua pia makanisa kule. Kwa hiyo kiu yangu Au maono niliyokuwa nayo ndio niliona kwamba nifungue ministry ambayo itaniweka huru zaidi kuliko kubana kwenye dhehebu moja.
Sasa.
Yeah.
Bishop, umegusa watu wengi na ni kwa sababu uliamua kupa nao mipaka, na hili ni jambo jema sana.
Ndio. Ndio.
Mungu hapendi mipaka yetu, dini fulani, dini fulani. Yeye siye Mungu wa dini, yeye ni Mungu tu, dini za kwetu, lakini yeye ni Mungu.
Sawa.
Na natamani tunavyoendelea kusema hili jambo, umwambie mtu ambaye hajaokoka lakini anafuatilia kipindi hiki.
Ndio.
Wewe una miaka 63, unaonekana kama vile una 55 hivi, 50 hivi. Siri ni nini?
Siri ni kuwa
Toka 86 unahubiri, siri ni nini?
siri ni kuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa kweli, maana sinywi pombe, sishiriki mambo ya uzinzi na uasherati, mambo ambayo yanadhofisha mwili si shughuliki nayo. Kwa hiyo imenifanya kuwa imara na kuwa stili namna hii kwa sababu nashiriki mambo mazuri siku zote. Yeah.
Bishop anatuambia iko siri katika kuwa ndani ya Yesu. Iko siri katika kuwa ndani ya Yesu, iko siri katika kumtumikia Mungu.
Yes.
Unazeeka lakini unabakia kuwa kijana. Bishop, nilisikia habari za mkasa uliokupata miaka kadhaa iliyopita kuhusu ajali.
Yeah.
Sijui kama una kumbukumbu, mtazamaji angependa kusikia kidogo kuhusiana na namna Mungu ambavyo anaweza akamponya mtu.
Naam.
Karibu.
Mimi nilipata ajali kama miaka 5 au 6 iliyopita. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya tuliandaa kikao cha wachungaji Kibada. Na tulipomaliza kile kikao tulirudi Kigamboni, tulikuwa na gari ya mchungaji nafikiri Bahebura. Tulipofika walinipitisha kabisa karibu na nyumbani kwangu, wakaniambia nishuke. Nikaambia hapana, nataka kwenda kutengeneza simu yangu mjini pale Kisutu. Kaenda mpaka feri, nikavuka, nikaenda Kisutu. Wakati narudi, nakumbuka nikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Muro. Akaniambia hana nauli. Nikaenda benki nikachukua nauli, pesa nikampa. Baada ya kumpa akawa ananisindikiza kunileta Kigamboni. Tulipofika pale mahakama kuu ya sasa, mahakama kuu ya rufaa, nikamuonyesha kwamba unaiona ile ni Kigamboni, wewe unaishi huko kupita Kibaha, nenda bwana. Sasa sijui ilikuwaje au tuliachanaje pale, sijui kabisa. Lakini nachoambiwa tu kwamba niligongwa na UDA pale, ni kama nilikuwa nimekufa, manake sikuona, sikujijua kama nimegongwa au imekuwaje. Mimi nimekuja kujijua baada ya miezi mitatu, nikiwa nyumbani mwangu ndani ndio nikapata fahamu
Uligongwa ukiwa mahakama ya rufaa na hujui kilichoendelea mpaka baada ya miezi miwili, lakini leo uko mzima na unahubiri.
pale. Sijui kilichoendelea. Naam, niko mzima, nahubiri Injili.
Mwambie mtazamaji akitaka kukusikia unapohubiri aangalie wapi? Labda uko kwenye Facebook au YouTube au angalie YouTube.
Aangalie YouTube. Aangalie YouTube, aangalie Facebook pia nipo. Yeah.
Aandike nini? Aandike Askofu Ibrahim Sabuni, aandike nini?
Aandike Jesus Ark International Ministry.
Ndugu mtazamaji, ukiandika Jesus Ark International Ministry kwenye Facebook na kwenye YouTube, utamuona Askofu Ibrahim Sabuni wa makanisa ya Jesus Ark International Ministry ambaye alipewa jina miaka 63 iliyopita kwamba wewe utakuwa ni msiba, kwa sababu waliamini kwamba hatakuwa.
Naam. Naam.
Miaka 63 baadaye katika jiji la Dar es Salaam, manispaa ya Kigamboni, Askofu Ibrahim Sabuni anaungurumisha Injili na anasema ukitaka kumsikia Jesus Ark International Ministry kwenye Facebook na YouTube utakuta mahubiri yake.
Naam. Naam.
Nataka kukutia moyo wewe ambaye umekata tamaa kwamba huyu aliyeambiwa wewe ni msiba Utakufa kama walivyokufa wenzako. Leo anahubiri Injili katika jiji la Dar es Salaam. Ana miaka 63 na miaka 5 kama iliyopita anasema alipata ajali akapotea kabisa. Alikuja kujitambua miezi 2 baadaye, na leo anahubiri Injili.
Naam.
Leo anamshukuru Mungu, leo anashuhudia, leo unamuona kwa sababu ya Mungu aliyeko ndani yake. Mimi ni mchungaji Peter Bujali wa makanisa ya Ushindi Msalabani, na leo niko na Askofu Ibrahim Sabuni, kipindi maalum Saa ya Ushindi Msalabani. Fuatilia ushuhuda huu kipindi kinachofuata. Alipoteza fahamu akaja kujitambua miezi 2 baadaye. Nini kilichotokea? Usikose ushuhuda huu. Tutaendelea hivi punde siku na majira kama haya. Mungu nakubariki na akupe amani ya moyo ya kuendelea kutufuatia tena. Asante sana.